Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mtu ambaye toka zamani sana inasemekana kwamba au inadaiwa kwamba wanatoka kimapenzi, wanahusishwa kwenye kuhusiana kimapenzi.
Wana mahusiano. Yep.
Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei wanamwita Ginimbi wa Bongo.
Nani anamuita hivyo?
Aristotle.
Aristotle.
Ginimbi wa Bongo yuko hapo eh? Unakunywa bia moja, Ginimbi amekaa eh? Kama sasa hivi jamaa wanakwambia ana pesa chafu, wanamfananisha na Ginimbi. Marehemu Ginimbi alikuwa Mzimbabwe yule. Kwa Vunjabei unasikia ana moto sana jamaa.
Yeah.
Kwa sababu nani yule nani Uchebe anasema jamaa ana pesa.
Jamaa ana pesa na wanakuambia kwamba wanataka kufungua duka South Africa.
Sivyo nitakwambia ikiwezekana kila mkoa Tanzania liwepo duka la Vunja Bei.
Bei. Sasa hivi kashasambaza kwenye mikoa mingi sana.
Kashasambaza Arusha, Mbeya, si Iringa, Dar hapa ndo ya kutosha nini.
Iringa wapi? Unaona?
Kwa hiyo kila sehemu na Mwanza inafuata.
Kwa hiyo sasa huyu mwamba kutokana na ukaribu wake na Hamisa, watu wengi walikuwa wanasema kwamba anatoka kimapenzi na Hamisa, japokuwa hawa wawili wote wanakataana, lakini mastaa, hata mastaa wenzao Lulu alisema Amber Lulu
Yeah. Na Hamisa Mobetto. Wote wanakatana. Na ni yule Amber Lulu. Ya, alisema kwamba hivi sasa nitajiwekaje kwa Fred, lakini unaona kuna mastaa wengi pale wakina Hamisa, wakina nani. Kwa maana yake kama akinihitaji mimi fresh, sio unajua yule dada yani waga yuko juu mara moja nini. Sasa utakataje tajiri? Sasa utaendaje kwa tajiri wakati unaona sasa kuna watu wengi wanajiweka pale mastaa wenzako manani wakina Hamisa. Kwa mastaa wenyewe tu wanajua kwamba Hamisa anatoka na nani? Na Fred Vunjabei.
Na Fred Vunjabei.
Na lakini yeye ukimuuliza Hamisa anakataa. Fred mwenyewe anajikataa. Sasa tumwamini nani sasa?
Sasa kwenye siku hii ya kuzaliwa wamezua tena gumzo jingine.
Jingine.
Sasa Fred Vunjabei yeye kitu ambacho amekifanya ni kwamba kampost alafu akasema happy birthday to you Shem Hamisa Mobetto.
Anamuita Shem, Shem.
Shemeji. Shemeji.
Kwa nani sasa?
Sasa hapo ndio utashangaa.
Watu tunaamini kwamba Fred Vunjabei ni mshikaji wake.
Anatoka na Hamisa. Na hata kipindi ameenda kule Wapi kule Uturuki.
Iringa. Uturuki ya.
Watu walisema ameenda na Fred Vunjabei.
Ameenda na Fred ya, si.
Iringa watu wakasema amelala na Fred Vunjabei.
Amelala na Fred, kwa maana yake zipo zinaongelewa na ukiona watu wanaongea zaidi ya wawili watatu, ujue kuna kitu kweli washakiona au wamekihisi kati ya wale watu wawili, umeona? Lakini hapa anamuita happy birthday Shem.
Happy birthday Shem. Na tulimwona pia hata Whozu naye aliweza kuimba kwenye wimbo wake kwamba eti Hamisa na Fred hivi ni mtu na Shem.
Ni mtu na Shem.
Unaona?
Ah, wapi?
Sasa Hamisa baada ya kuitwa shemeji na Fred Vunjabei, Hamisa akaja akamwambia kwamba hivi huo shemeji waga ni kwa nani?
Hamisa mwenyewe anakuja kumuuliza Fred,
Hamisa mwenyewe anamuuliza Fred Vunjabei kwamba unaniita shemeji kwa nani?
huu shemeji waga ni kwa nani?
Waga ni kwa nani? Kwa sababu watu wananihusisha na wewe.
Okay.
Wewe tu unaniita shemeji. Kwa hiyo shemeji ni kwa nani sasa?
Inakuwaje? Kwa nani?
Fred Vunjabei akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba anamwambia, akamwambia kwamba si tulikubaliana tuseme hivi.
Hey. Jamani, mbona hii ni movie kabisa hii. Kwa manake ni au manake tulikubaliana tuseme hivi.
Ni kasiri fulani hivi. Si tulikubaliana tuseme hivi.
Kwa maana Hamisa
Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba makubwa nyie haya.
afu wanajifanya wajui, akakimbia.
Alafu akakimbia kwamba makubwa nyie haya.
Kwa manake Fred anataka kutuaminisha kwamba wamedeti, lakini wakasema sasa tutakuwa tunaitana shemeji.
Tunataka tunaitana shemeji.
Tu tunaitana shemeji bana. Bana unajua bana
Kwamba tulikubaliana tu tunaitana hivi.
tulikubaliana tu tunaitana hivi. Alafu Hamisa anakuambia makubwa haya.
Baba Levo akaja akaweka kimoja fulani cha kucheka kweli kweli. Unajua tena Baba Levo aga anatakaga watu wawe katika mahusiano public.
Ya Baba Levo ndo, Baba Levo alisema kwamba Vunjabei una pesa, Hamisa ni mrembo, kwa nini msio wote? Kwa sababu alipoona ya mambo haya Baba Levo akacheka sana.
Unakwenda wapi?
Akasema yamekuja sasa, yamefika huku. Huyu mwanamke amekataa, huyu shemeji ni kwa nani? Alafu huyu hapa naye anasema tukubaliana tu tunaitana hivi.
Ametoboa siri.
Tu tunasema hivi, inakuwaje sasa?
Sasa baada ya hapo naona watu ni wengi ambao wamekuja kukomenti. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto hapo chacha. Vunjabei anakuita shemeji. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto inahusu.
Sasa kwamba hata mi nataka kujua kwa kweli, hivi nyie inakuwaje? Sasa kwamba Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Fred Vunjabei ni mtu na mdogo wake, ndio maana anakuita shemeji.
Kwamba ni mtu na mwana.
Unaweka fikiria mbali.
Naye kafikiria mbali kweli. Inawezekaje?
Inakuja.
Kwamba kwa sababu wale washikaji Diamond na Fred Vunjabei ni washikaji.
Diamond anamkubali sana.
Anamkubali sana Yeah, sana.
anapenda mtu mpambanaji.
Mondi ni mtu ambaye anaona mtu ambaye anajituma. Huwa anasema huyu jamani hatari. Lakini kwa hiyo Vunjabei anaweza kuwa na kipunga kuliko Mondi. Au wewe unaonaje?
Yani mwanangu hapo ndo sijui
Parefu hapo parefu. Ila hiyo kafikiria vizuri sana kwamba shemeji na ni Diamond na Fred ni washikaji. Kwa huenda ndio maana Fred anakuita shem. Au mnatuficha sisi.
Sijui. Kuna huyu mwingine anasema kwamba kwani mbona kanitumia picha na picha mpya nimemtumia. Nini sijui huyo ana maana gani? Kwa sababu kwamba Hamisa, alafu mbona huo sio mwandiko wa Fred kabisa jamani. Sisi mwandiko wa Fred tunaujua vizuri Na sio huo.
na sio huo.
Mwingine akasema kwamba mbona kama Hamisa unataka kuvunja promise. Mwingine akasema kwamba kachoka kufichwa kama hela bandia. Mtambulishe bwana live tujue wananzengo.
Nani huyo sasa?
Wanamwambia kwamba Fred Vunjabei.
Hamisa au Fred?
Yaani Fred anaambiwa kwamba bwana Hamisa kachoka Kufichwa.
kufichwa. Okay.
Ndio maana amekataa. Kwa ushemeji wa nani? Mimi mbona sijui?
Mbona si huo ushemeji wako ni kwa nani? Kwa Fred inabidi afunguke aseme kwamba bana angemtakia ile ya kuzaliwa hata mpenzi wangu.
wife,
My love. Lakini hata kusema mpenzi watu wanachukua tu siku hizi mpenzi shako tu kawaida. Si nipo tu mpenzi wangu, kumbe zamani ukiamua mpenzi wangu nahisi kama hapa tayari huyo ni kiki yangu, lakini siku hizi unaambiwa mpenzi lakini haina hata maana yoyote.
Huyu hapa anasema kwamba huo shemeji ni kwa Frenki, unadhani hatujui? Frenki ndo nani tena?
Au Frenki upi tena? Frenki Mafabolas au yule ma perfume.
labda Ma perfume.
Wenda
ndugu yangu hatujui. Pia wanamhusisha.
Pia mshikaji waga wanamhusisha, lakini yeye ni mwana tu kaweza kumtakia kama akamwita my sister, na hapa akaja akasema asante sana my brother, vitu kama vile. Kwa maana yake wale
au sasa na Auntie Ezekiel na Kusa.
Nakusa kwamba sister na brother. Wenda ndugu yangu mastaa wana mambo wanatuficha sisi. Acha tuone ndugu yangu itaishaga wapi mambo hii. Hii movie bana ya Hamisa na wapenzi wake. Wakina Mondi, wakina mara nani, mara makaka zake na Mwijaku.
Sasa kwamba Hamisa Mobetto, kumbe hata wewe hujui. Kwa sasa kwamba Fred Vunjabei ila unamnyanyasa sana Hamisa, mtambulishe basi. Kwa sasa kwamba Baba Levo chawa kacheka, kuna jambo hapa litakuwa. Kwamba mpaka chawa kacheka.
Baba Levo anakuambia anaenda kwa Fred Vunjabei, anaenda kuchukua vinguo vya kuvaa. Bure. Bure. Anamwambia chukua tu, chagua, chukua, chukua, chukua kama swali ngapi hivyo vae na mashati mazuri mazuri afu ondoke. Kama huwa anachukua tu na kuvaa. Fred Vunjabei ana pesa, yule ana hela. Ni hatari sana. Mambo ni mazito.
Kwanza kwamba Mobero kwa Kiingereza jamani. Kwa sababu kwamba kwani nahusu. Ingia sawa kwamba Hamisa Mobetto amekuita shemeji kwa Otile Brown.
Jamani.
Kwa Otile Brown si
Ile kwa siku moja ile Afrika ikapita hivi. Haikuwa na ukweli wenda ndani yake. Kwa sababu ilikuwa ni ile na watu wakaanza kuongea yakawa mengi sana, na sisi tukaamini kwamba huenda Otile ameamua kuangukia nchini Tanzania. Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.